Nini?
Iko Nini.
Episode 110. Hey, buda jo, tuna move, tuna move, tuna move.
Mm. Mm. Mm.
Yani tulifika so majuzi na tukiwa episode 100 tulikuwa na comedian moja mkali sana anaitwa Dag Mtai.
Mm.
But apart from that watu wanajuaga jo kiasi Stand Up Collective wagana tubamba sana. I think the first time tulibonga juu ya Dag Mtai kwa podcast tukaseti image yake, tuliseti another image na image yenyewe ilikuwa ule msee tuko naye leo anaitwa George Waweru aka Chinese, but Chinese yake ni chai alafu knees.
Mm.
Yeah, so ninashindwa jo because ka nini niki research for issue yako nikiandika niko najipata nikiandika ile Chinese ya kawaida, unajua ile like Chinese ya
Yeah. SGR Chinese. Yeah.
yeah, SGR Chinese, alafu zako nacheki jo mse anaenda kukaa SGR Chinese.
Mm.
Notice jo.
Actually, that's where nini ili come up from, Chinese. Nilisomea Nyeri. So venye the first time I walked into Nyeri, ilikuwa inaitwa Complex, the first guy kuniona alisema, "Hey, Chinese, I think yellow ama whatever," and that stuck.
Mm. Mm.
Yeah. Because I don't even think it's the yellow.
Macho.
Yeah, jo. Like si ati macho yako ni ndogo but iko designed kichinese.
Mm. Iko na hiyo feature.
Yeah.
Iko na hizo features.
So hiyo ni unafaa kwenda tu kae chini na grandmother yako muulize enyewe.
Kuna vile
Usha travel.
Yeah, ushaitra.
Shanghai ushaijipata
Ama ziulize ama colonialist walikuja wote walikuwa British ama kuna wengine walikuwa half British half.
have something. Yeah.
Yeah, lakini hata before tuanze show, acha tu remind wase like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Mm.
Tuko headed to 28,000 by the time unacheki tuko headed huko.
Mm.
Alafu unajua ukitaka pia kutu support unaweza baki umetu support. Kama leo lazima ni shout out best yangu mse tulikuwaga naye Starch, anaitwa Wycliffe Moguchi. So Wycliffe Moguchi jo, asante sana. Alitufacilitate kiasi vile unacheki tuko place tofauti, nimemshtua tu zile za ni aje naishia interview fulani hivi hivi hivi, akabaki amechangamka chap chap. So asante sana.
Hata hii champagne nakunywa ni yeye amebuy, so thank you.
Yeah. So kuna hiyo aspect. So ukitaka kutusupport jo ni anyway, alafu pia na respect hiyo, like one of the things ile online imefanya nikaanza kufurahia ni wase wameanza kurespect art. Umecheki? Sijui kama kwako mna feel the same.
True, yeah.
Mm.
Yeah, it's the same.
Like back in the days ilikuwa hard sana for mse mmeenda naye chuo same kusupport kitu yako. Na notice ingekuwa zile za si tunajuana, tulia jo, unacheki.
Mm.
Yeah.
Lakini saizi unapata wasee nikawa naanza kurespect art, which to me is a beautiful thing. I don't know.
It is. Nakumbuka hata the first time nilienda high school reunion, kila msee alikuwa na job ya maana.
Yeah.
I used to be an engineer back then. That was the first one. Hiyo kila msee nakuheshimu ukikamka useme we ni engineer ama nini.
Yeah. Yeah, yeah.
The next one ilikuwa after 5 years niliquit job, kaanza kudo comedy.
Oh, okay.
Ilikuwa two different reunions yani. Kisema una do comedy, wase wakuangalia nikaa, tulikuwa na wewe umefanya engineering but ukachagua comedy.
Yeah, yeah. Yeah, umepotea. Yeah.
Nikaa different. But sahii, yeah.
Lakini hapo umetupeleka deep, yani ulifanya engineering?
Oh, yeah, mazee nimeanza story the wrong side, yeah.
Zizi ni poa jo, ni poa vile umetufanya tuende deep.
Mm.
Yeah.
Ulifanya engineering wapi?
Nili study electrical and electronics engineering, KU.
KU, oh, niko nafikiria ni JKUAT. Oh, ilikuwa KU eh?
Yeah.
Hiyo ni?
But sikumaliza, nili drop out.
Oh, after how long?
Yeah. 5 years.
After 5 years.
Kwa finish line ndio nilifaint, nilifika tu hapo nika yeah.
Buda jo, zijo. Kwa nini? I know you wanted to pursue comedy, but you didn't feel like, let me just finish this, have it in the back pocket and...
Yeah. I mean, in hindsight ingekuwa poa, but haijanisaidia since then. Ama ningekuwa like, the moment I decided it's comedy, sikuwa takuwa na safety net at all.
Yeah. Oh, okay, okay.
Ni uende uende, whatever happens happens. Yeah.
This was which year?
I'm going to say around kumaliza kampo ama starting, I'm going to say 2014, siko sure at all.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Yeah. Kwambia akili yangu ni mbaya mazee, mi sikumbukagi literally nothing.
Oh, shit.
Kaili happen more than
Mi sikumbukagi, lakini yako nasema ni juu ya mihadarati.
tuseme manifesto ya Wajackoyah, yeah.
Yeah, cause see, mi nakuaga tu just a bad memory. Like watu ni put in situations zingine, like unakumbuka ile siku tulifanya, like, sikumbuki. Waga na memory tu mbaya kabisa.
Kabisa, yeah.
But hiyo ni interesting. Hiyo si maparo jump, because I try to imagine like an engineering degree. Even for me as someone who does not think education is the answer to everything, if mtoi wangu aende kampo afike fifth year alafu a drop out, I'll be like, fuck this shit, just finish it.
Na kwa yeah.
I know, just pursue this other thing, but just finish it.
Kiboko. Yeah, true, ilikuwa their attitude at first.
Yeah.
But the thing is, si ati I'm a dumb person. Wamekuwa wakiona since I did well in my KCPE, I did well in my KCSE. So the moment and they trust in me na wanajua si ati ni utukutu ama from nowhere. So I think my passion for it convinced them.
Yeah.
Juu kaa ulikuwa msee dumb, anaona enyewe msee lazima tukulainishe we put you towards the right road.
Oh, okay.
But nilikuwa so convincing to myself, not even trying for them. So I guess they could read that in me, wakakubali tu.
Yeah. Oh, okay. Kwa sa lazima tu rewind. So inamaanisha primo ulikuwa wapi?
Nyeri.
Oh, primo ulienda Nyeri.
Yeah, tulisomea Natai, the same school ilikuwa inaitwa Moi Nyeri Complex.
Hiyo si ni kali jo. Ina tie the same.
Yeah, the same.
Sio headmaster yenyu si lazima iko proud saizi jo kuona.
Headmaster wetu alikuwa Dag Mutai. No, I'm kidding.
Hiyo ni headmaster nini.
Stand up, yeah.
So hiyo ilikuwa ni inaitwa mlisomea primary school ni Nyeri, alafu seko.
Primary school, yeah, Nyeri. Yeah. Seko pia Nyeri. I went to Nyeri High School. Yeah.
Lakini nyi watu wawili kweli zi?
Hapana, hapana, hapana.
Kuza kumbuka yale alituambia.
Yeah. Yeye alienda Kiambu High.
Kiambu High, yes.
Yeah.
So hapo ndio ukanini. So hapo ulipata grade gani ndio upate electrical engineering? That's A ama A?
Nilipata B plus. Electrical engineering ilikuwa nini? What do you call it? Parallel. Hii ya kulipiwa ya sijab.
Oh. Okay.
Yeah.
Alafu hiyo ulifanya saa KU.
Yeah, hiyo nilifanya KU.
Alafu saa kwanza ulikuwa para, alafu ka drop out. Budako ni impatient.
Yeah. Yeah, hapo enyewe kudos to my dad for being understanding. Ingekuwa any other African parent ingekuwa kiboko sana.
Yeah, like yeah.
Hata mi sielewagi looking back. Yeah.
Yeah, 'cause unajua vile nini para wage expensive.
I'm sure alini cut out of his will or something.
Fuck.
So niko tu hapa niko.
Je, hii ilikuwa nini je? But sasa nini ulianza kufeel we ni mfunny lini ndio mpaka ufeel like I'm sleeping on this thing that can end up being something else, which I think it's going to end up like the more internet ina spread, the more a lot of things are going to end up being very good careers.
True. Yeah.
So kaa saizi naweza sema nyinyi, like even one of the things nataka tubonge juu yake ni the roast of Google na vile yani unajua hiyo time ndio ukiona vitu kama the roast of Google ina happen na mostly nyinyi wase wa stand up collective, punchline comedy ndio mnaenda, inakuonyesha how your thing is growing, unajua inaendelea kugrow.
Ah. True, yeah.
So wewe ulianza kufeel uko funny lini, like this is something I can
I guess nilianza kwa mfani high school ndio naweza pinpoint. Nakumbuka when I passed my KCPE, my dad bought me aka Siemens phone. Kalikuwa na internet. Ilikuwa so ina load 10 bob for like 1 minute, inakula hivyo inanyonya. But the first thing I discovered haikuwa hata unajua we ni kijana una grow unafikiria ni porn. Nilianza kugoogle two jokes. Kuna jokes zilikuwa zinaitwa Little Johnny jokes, zilikuwa so dirty, but hizo ndizo nilipenda after class 8. But even then haikugonga, stand up sija come up nayo. High school zilikuwa zinaitwa ukifanya just random jokes out of nowhere kwa class, unajua ma class clowns, ilikuwa inaitwa manunge.
Yeah.
So acha kutoa manunge ama unatoa manunge. So nilianza tu hizo, mwalimu akisema kitu something random becomes funny, ndio unaanza kurealize oh, uko funny. And then Churchill sasa began airing, I think on NTV, sikumbuki when, and before that Ridiculous and everything, but bado haikuni hit naweza do stand up until Churchill.
Yeah.
Churchill ndio niliona wase wakido Churchill nikiwa kampo.
Oh. Yeah.
Beshte yangu, unajua ni something tulikuwa tunaenda kwa room yake tuna watch, yakanishow kila time tunasema mazee, mi naweza kuwa funny kuliko so and so, naweza kuwa funny so and so.
Yeah.
Siku moja tu akajama akaniambia, huu ushinde ukituambia hivyo, si uende audition.
Yeah, ndio ufanye. Yeah.
That's when I went.
Oh, hiyo ni nini? Alafu pia imeni remind to history.
Yeah.
Tulikuwa tunabonga na nani juu ya KU? Kuna mse tulibonga juu yake? Juu ya KU. The fact that KU ina, I don't know who it was, but I remember we spoke with someone and we were talking about the way KU has produced all these like just artistic people.
You a comedian? Artistic,
So we talked about things like Just a Band.
okay.
Yeah, unajua.
Unatoka KU?
Yeah, Just a Band was wa KU.
Okay. Sikuwa najua.
Alafu pia apart from that, like comedians, ilikuwa YY comedian. I think ilikuwa Shiti if I'm not wrong. But yeah, there's someone we mentioned with how KU is this very interesting place when it comes to art. Like you think about even Ridiculous, akina Walter Mong'are, nacheki wote wametoka KU.
Yeah. Career, yeah.
Akina Kiarie, unacheki.
So what does that say about KU as a nini? Ni venye ati education yao inasuck hadi unajiamulia tu ufanye something else, ama kuna something about inakumold?
Yeah, me I think zi. I think there's something about it in a mold. Alafu Because I think even someone went ahead to say that if you can please that crowd, you can please any crowd. So inamaanisha
Ah, okay, nimeshika sasa. I have a friend called Maina Murumba, pia tulikuwa naye, sorry to interrupt, alikuwa KU.
I feel like okay. Huu mse mrefu.
Eh, huyu mse mrefu anakuwaga na dark jokes. Na yeye aliniambia the first time he tried stand up ilikuwa KU. Alibomb so bad, alitake about 2 years to reconsider going back on stage.
Oh, and that's another thing ile nimefurahia sana, lakini kitu naweza ambia mse yote ka uko Nairobi, make sure umeenda kwa nini za stand up collective. Although saizi umeanza kutravel outside, eh? Umeanza kutravel outside.
Yeah, tunado shows on the road. Yeah.
Yeah, shows on the road. But now the few, like ka uko na hii ishia, like Tuesdays wako place inaitwa Number 7 hapa Tao, alafu Thursdays wako Mayura West.
Ah, you should.
Kitu inanifurahisha ni macomedians wanaenda on stage, they try out their jokes, even if it's bad they still finish a whole set, and that to me is beautiful because a lot of people itaenda pale ikikataa unahepa backstage pale unachekitu mtu ana
Mi nimekuwa hapo. Yeah, like una fight through your entire set.
yeah.
Juu hata si Friday maze, nimekuwa gig ingine ya hiyo ilikuwa stand up inaitwa Punchline Comedy Club. Naraniwa na msee anaitwa Eric Lusavali. So tulikuwa hapo wa Maafrika, nikaanza na such an inappropriate joke ile, na nilikuwa
Yeah. Nilicheki ule tweet juu yake.
nimeifanya hiyo joke before a couple of times, but unajua unafaa kuitest kwa different audiences ndio ujue where to twist kama ina work vizuri kabisa everywhere.
Yeah. Kama ina
So Friday nimeifanya, hata si groans, nasikia tu mademu anasema, "No, no, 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 no."
Kwani
Washangaa maze nifanye nini?
joke ni juu ya nini kwani? Ni
Ilikuwa about teenage pregnancies. Yeah. Okay, wacha tu niifanye anyway.
tuambie tu tusikie.
Ilikuwa history ya Fox News presenter fulani alikuwa amesema in Kenya pregnant women are allowed to
Pregnant women, yeah, kwenda nje, kwenda kuvote.
so kwenda kuvote.
Yeah.
Yeah, pregnant women are not allowed to vote. So mi nikasema if my girlfriend is pregnant, she's not allowed to go vote. I'm not the one stopping her. It's the government that says you have to be 18 and above to vote.
Oh. That's a funny joke.
It's funny, but maze,
I think people have a stick up their ass. Like, it's a joke.
it's so
It's not like you're not dumb enough to go do that.
Yeah.
Also, if there was a predator, singesema that in front of
Yeah.
Yeah.
Yeah, jo.
hundreds of people.
Si ndio, jo.
Hizo tu no, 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 no. Alafu mi nikasikia no, nikadumb down, nikasema nini, she's not here, she's in form 2 doing her homework.
Yeah.
So nini una hiyo sasa ina go deeper and deeper and deeper.
Yo. Lakini at least kuna watu walicheka.
Yeah. That's the kama if it's no one laughing, then you know it's a
Cause yeah.
Yeah.
joke you should not do.
Cause it's funny. Like
It's funny.
Yeah, it's funny. Like,
it's funny.
Yeah.
that's what, like, nini jo, it's just funny as long as you don't do that shit after.
Yeah.
Yeah, hiyo ni
But kuna mse anaweza argue maybe you're promoting like an air of
that's bullshit. Oh, 'cause kuna kuwaga na hiyo aspect ile wasee husemaga you're promoting 1 2 3. Then I think about like even vitu nishai watch kitu kama The Wire.
Mm.
Vile watu huwaga wa violent kwa The Wire. That doesn't mean that The Wire is promoting kids to be violent.
ama selling drugs. No. Yeah.
Yeah, unacheki ama selling drugs.
Yeah.
Yeah, unacheki au kale usha watch The Wire?
Ni true. Yeah, one of my favorite nini TV shows.
Kale kamtoi kalidedisha Omar.
Mm.
So does that mean that you understand, like, this is bullshit.
Yeah, it doesn't make sense.
Let's tunafaa kuseparate hiyo, like how raise, like sisi vile nini, I don't know kama nishaiambia watu kwa hii podcast, but tukiraise mtoi kulikuwa na ile aspect kwa tunaogopa like kukaa around yeye. Alafu kitu funny ni grandmother ndiye alimfundisha, alimwambiaga kuna words za like adults na kuna words za watoi. So mtoi wangu atakuwa tu hapo na usikie tu niko fuck nini nini, na utaisikia even once ameisema, because anajuaga this is an adult thing. Unacheki?
Kuna wase wanadu nini kids content Kenya?
I think, but zile najua ni cartoons. Kuna cartoon kamtoi huitwa nani, kuna kamtoi fulani ka black waga like a superhero girl, mtoi wangu waga namuwatch, I don't know anaitwa nani.
Steve Simple Boy.
I kwanza talking of Steve Simple Boy, mucheka vile asu kuenjoy ati nini, ati Trio Mio's brother who never made it.
Nilicheki. Yeah. Ka OJ, yeah. OJ wa Tahidi High pia akifanya masikio hivi.
Oh, yenyewe. Jo, yenyewe alafu Chinese yenyewe hii.
Ni Chinese.
Ukienda ukiamua kupursue acting jo, unaweza kuwa like agent wako, ukiwa na agent anaweza kuwa na very easy time.
But naweza kuwa typecast as the light skin nigga kwa kila movie.
Yeah.
Siwezi play. Kuna anaitwa nani, Tosh Gitonga, he's a famous nini, alikuwa director hapa Kenya, alikuwa amekam roast ya some of the guys tulikuwa tunadu hapo Number 7.
Yeah. Director ma. Yeah, yeah. Yeah.
So nilikuwa namwambia, mazee, you do something for your movies, just a twist, ni cast ka a watchman.
Yeah, hakuna a light skin watchman nini movie niweke hapo uone ukibreak numbers or something. Yeah. Ni hivyo tu.
Alafu kitu fani ni the fact pia we ni mrefu yani. You know, well, si unajua inaonyesha madem kuthroia, si ndio?
Yeah. I can't complain.
Yes, unacheki
Si do very badly. Yeah. Siwezi complain, yeah.
Kwanza nini, talking of light skin dudes, jo, moja kimkienjo hiyo ajo kaa kuna best yangu fulani hujita Wang Wuyi. So huo Wang Wuyi pia ni fano iko nini jo. So ye waga like amededicate ma memes to light skin dudes. So atapata picha Charlie amebebwa na dem, iko like light skin dude with his girlfriend.
Hivyo tu.
Dem amebeba Charlie, light skin dude with his yani, unafeelegaje jo hizo nini?
To do this. Hizo nimezoea hata nikiintroduciwa, this guy cries when he cuts on nini tomatoes, light skin niggas, they pee sitting down, vitu kaa hizo.
Yeah.
But sasa when I hear a new one, that's when I'm happy, but most of the time wase wako na just kawaida ones yani.
Oh, so ushaipi sitting down?
Just now, but no.
Yeah, ushaipi sitting down?
And
Nishaipi sitting down, but ilikuwa it's not like kuna endoscopy fulani, sijui ka ushaenda endoscopy ama nini, ni a procedure where they have to put like a tube through your mouth, alafu unaipitisha hadi kwa tumbo, and then there's a colonoscopy, unaipitisha kwa sim 2 Airtel, so unaipitisha kwa Airtel, alafu wanaangalia rectum, colon, hizo vitu zote.
Yeah.
But now to prepare you for that procedure, unaambiwa usikule, alafu unapewa laxatives, ni chupa kai ya maji, alafu ina clean up kila kitu. Unachapa ya kwanza, inaosha. Saa ya pili ukichapa, ukienda kushit, nika kufungulia mfereji.
Oh, ni ile burunga yellow.
Ni maji tu inatoka clean kabisa, una shit maji.
No, but when you're drinking it, was it colored?
It was so bad, it was nasty, yeah.
When it was yucky, like a whole bucket. I had to drink a whole.
Unakunywa kaa 2 liters of that stuff.
Afu umepewa sijui, there's a time limit. I think it was like within an hour. You have to finish within an hour.
Yeah, awezi, lazima uikunywe yote within that one, ni mob.
Yeah, within ndio uende clean system.
Ina clean kila kitu nasikia ni kama ume
Oh. Alafu unachekiwa jua nini? What was the worry?
nilikuwa na sensitive, inaitwaje, nika ukikula kitu ama some type of foods una get acid reflux, gastritis inaitwa, yeah.
Yeah.
So before they ndio wa diagnose waonekana kuna ulcers ama nini ina happen huko ndani, lazima you go under kidogo, unapitia hiyo kitu, ni video, wanaangalia kila kitu nako ka kamera huko ndani,
Yeah. Hey, mi naweza go through hell jo, 'cause nini yangu waga na the worst gag reflex. Nacheki like ile musemaga if I was born gay jo, msange kwa amejam na mimi.
yeah.
Mi wagana 'cause nilitolewaga nini hiyo inaitwa, nilikatwa tonsils.
Mi nilitolewa tonsils, yeah.
Pia ulitolewa? Ukibrush usikiagi 'cause mi nikibrush musikia kupuke, 'cause nasikiaga ati hiyo nini hiyo whatever, that's its work, you see feel kupuke like every time. So mwaga hata nikibrush meno waga na brush na make sure na move hiyo nini inaitwa like the toothpaste. I have to keep it as far from the nini as possible.
Hapo dawa
Ikishafika hapo inakuwa, so inakuwaga, so musemaga like huyo msee jo angekuwa na shida jo.
shange huko kwa chali yako angekuwa na teseka mbaya, kichwa tu mazusha.
Angekuwa like angego straight jo. Ama niende jela, jela ya US. Ai, jela ya US jo.
Mbaya.
Neza.
Mbona US, Kenya?
Kenya si mbaya hivyo. Hiyo, but watu wasio ondolewa rasa, hiyo iko. Hiyo like sodomy iko. Like kuna wase uniniwa, so that's there. Plus nishaiambia wase hapa, nishaiona niko na watu transgender. What time tumeishia na nani? Tumeishia na Churchill. Hata nani, I think anaitwa nani, Chipukizi alipatia wase hiyo story, because Chipukizi can't remember it well, but me one thing I can't forget is seeing a dude, feminine dude kama eva ile uniform ya Kamiti. Unajua that stays with you, like what the fuck are you doing?
Yeah.
Yeah.
Mlikuwa
Kuna msa alipita hivi jo.
mnadu nini huko prison? Rorashio. Nilikuwa na wale watu wa prison.
See, ilikuwa tulikuwa tumeenda, I think it was some bullshit like talent day yao. Sijui kuna vitu chache alikuwa anafanyaga zile za nini, because he had the power. Am I still here? He still has the power. So tuliendaga hivyo nikaona msee akiwa hizo. So I'm sure msee kama unaweza pata anaondolewa. Unacheki.
Ama hiyo ni design ya kuhepa nini hiyo stuff. Unajua pia kuna homophobia like all over Kenya. So unajifanya nini?
Zi.
Ama hiyo haitawaka.
Hii sasa ndio msee atataka. Cause imenikumbusha story ingine.
Oh.
Huu msee anaitwa Dennis, anaitwa Dennis Karuri.
Yeah.
Huu boy waga na cross dress.
The makeup artist, yeah.
Ulicheki vile aling'ara dem?
Wase wakaanza kusema like, "Oh, he looks better than a chick." Ulicheck hiyo bullshit?
Yeah, niliona.
Like, dudes came out of the closet.
Ah. Alikuwa na kafiti sana, yeah.
Yeah.
Yeah, dudes came out of the closet so fast, yani ucheki mpaka ati, ah, shimo ni shimo tu.
Yeah. I saw alikuwa.
Hamkucheki? Hamkuona hizo?
Z. Z. Eh.
Wase wali come out, yani mpaka zile niko like, "Dude, just come out." Unajua, like, usi, 'cause mi sijali,
Yeah.
Eh.
musemaga hivi, like, even if I found the flyest woman, kusikuzi huwezi jua the flyest, alafu ni find out it's a dude, it ends there.
Yeah. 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 It's over immediately.
Yeah. Yeah.
Hakuna sijui nini ama nini, 'cause mi, yeah,
She at you, she looked nice. She looks better than your chick.
Yeah.
Nah, that's yours.
'cause mwambiaga watu kuwa na apocalypse, like ushaifikiria like kuwa na apocalypse alafu mademu wote masupu wa dedi, lakini viatu wabaki, ami nitakuwa na huo kiatu. Hai, 'cause najua usupu pia ni relative, ni ile like they are more as soon as masupu ameisha, huu dem kiatu ni msupu kwangu, 'cause ana vagina.
Yeah. Naweza jiconvince. Yeah.
Like that's the standard, like, do you have it ama don't you have it?
Yeah.
Lakini wasi
Mi bora nini kwa apocalypse Arimis bado iko. Mi na stick na Arimis achana viatu. Nazi lazima.
yeah, zi hawezi jack off mpaka nini, anajua now si
Yeah.
Apocalypse haiendi na memory. You know, you have the memory bank iko Rolodex.
Hey. Alafu unajua kiatu nizapata pia ni jua jai nini mkimove naye runda kwenye watu wamededi, naonyesha saa runda kuko free.
Yeah.
Ende pale jo umuoshe vizuri, pake ka makeup kidogo, mtani into hata wewe mwenyewe unaweza learn skills tu za Dennis Karuri jo sasa kwa before nini una, yeah, but
Acha so hata si tulikuwa vienyeji before tukuje
yes,
Yeah,
Nairobi.
yeah,
exactly.
Yeah.
And mi angalia picha zangu za kitambo.
I feel.
Ami kuna zingine nilishow hata mimi nikashtuka.
Like, demo alikuwa ananipenda aje.
Yes, hata mi nilishindwa jo.
Unacheki?
Kuna hii picha yangu fulani msee alishare, niko na Kanan. The time Kanan alikam, buda, si niko nimeparara jo, shindwa like, yenyewe that's why I never used to get as much ass as I should have gotten jo. Unajua I was never light skin. Unajua kuna kuparara light skin inaweza hide jo.
Yeah. But I'm sure dread zimekusaidia pia.
Funny enough, zi dread zangu hazijaiwork to kwao, ikiwa haijawai. Alafu sasa wewe
Me, I think hata dread is not to white women. I think white women wakitafuta that dreadlocks look, I think wanna go for some sort of, unajua, Tarzan wa Kenya or some wa Africa yani. So mi niko na zinakaa tu fake, zinakaa nikaa nimezinunua nikaziweka kwa kichwa. I don't have the other, tall, dark and handsome ama unajua.
Yeah, ama dirty. Unajua pia hautafuta nikaa hiyo jasho.
Exactly. Rough, rough, pia hivyo.
Hiyo jasho waga nafurahisha.
Kama ma beach boy hivyo nakaga, ass up.
Yeah.
Kuulize swali weird, what's the longest ushaienda bila kuoga?
Hiyo shit.
Hata ikuwe high school, ikuwe when, ikuwe, yeah.
High school I was a stinky motherfucker.
Hey, high school.
Like I mean, high school nilikuwa kuna time nilikuwa na goal kwanza nini, like hiyo specifically July. Ah, July nilikuwa nachapa 5 days vizuri kabisa bila kuoga.
Si tulisomea place Sinyeri High, the mountain is just there.
Yeah.
Baridi.
So hiyo July, my friend, wiki 3 na wewe ndio the cleanest kwa hiyo shule.
Haujachapa. Yeah.
Wiki 3 sasa.
Sikia. Wewe ndio unanuka vizuri.
Hey, kulikuwa kubaya, so nilikuwa na go for long periods.
Yeah. Lakini watu walikuwa funky siku.
Yeah.
Zako the longest?
Mi not long. Mi ile kitu najua mi nilikuwaga funky because for some reason something must have told me just taking a shower is okay.
Yeah. Yeah.
So for the longest hiyo time yote high school, vitu kaa deodorants, even way after high school, I never used to fuck with deodorants.
Yeah.
I used to think like you have to those 2 showers a day, you're good.
Oh.
You're good.
Yeah.
Kumbe you're still funky as fuck. Yeah, so yeah.
Kuna hiyo aspect. Alafu sasa shida ya deo ni sijui kama mshai notice deo ni kawa pia ukumess up. You notice like the fact sutumia deo, now the few days you don't use it, you feel like you get
You
Hawezi.
funky faster, sindio?
yeah, like yeah.
Yeah.
You can't, yeah, like right now me I know for a fact like nisipooga hiyo siku moja siwezi toka kwa nyumba juu watu
Yeah.
Hatakalika, yeah.
hawatakuwa na amani. I will stink. Yeah, so
Yeah. So lakini 3 weeks jo hivi.
hiyo nayo ilikuwa
Alafu ni cleanest jo. Huko na get dark skin in with time.
Ah, kuna.
Haujaona zile ma ads za China zile za ati msem black anaingizwa kwa washing machine
kwa mashine anatoka kiwa mwai.
Yeah.
atoka akiwa mchinese?
Yeah, so unakuwaga na za ovyo pia.
Ujaona? Yeah, wanakuanga na za ovyo hizo.
Yeah, ka just wakina Mwafu wanajua what I went through this weekend, yani so
What's up? Ama hutaki kurelieve the
kuna msee alikam ku do some work kwa hao yangu, aliniacha in a I've been trying to clean that house since then
Oh, yeah.
Huh?
till now. Hiyo room alienda. I've sprayed all types of shit.
I think the whole house basically.
Yeah, the whole house stinks. But saa ilikuwa particularly hiyo floor.
Huh?
So yesterday I scrubbed the floor nini nini nikijua niko sawa. But the mistake was nini, closet ilikuwa imefunguliwa hiyo wardrobe. So everything that's in there imeshika hiyo nini. So I had to remove all the clothes now tena nianze kudeal nazo.
So chiki sudu nani angetokea iko nini hapo ungeshindwa like what the fuck is going on here
Ah, okay. By the way, ungeshindwa kunaendaje.
Yeah.
That house is a mess yani.
then?
Msee alikuja tu kupaint akatoa viatu.
Alafu
That was it.
sasa on inaitwa on Friday, like tukido the live, hiyo smell kumeshikana na paint.
Interesting.
I think hata paint maybe paint ilikuwa wet. I think that's the reason why hiyo funky yako imeishi.
Imestick kwa walls.
Ni kama vile Ose alikuwa funky akipaint ile sweat ile iko inaenda
Oh my God, it's a
Anapaint, have
cause
oh, ilikuwa mbaya.
kurepaint.
ilikuwa tuta
Wase usema fundi akiingia hata kama umenini usimwambie atoe viatu.
Atoe viatu, si ndio? That's what I was thinking now.
na ulimtoa wapi?
Yeah.
Ni mse niko najua nilimcall akanishow yeye yuko busy, wacha nikutumia mse. Nikamuuliza huyo mse anajua kupaint kukuliko? Akasema yeye in fact ni better kuniliko aka. Ndio akanitumia huyo mse.
So ni ule mse wa last time.
Eh.
Oh, ndiye alikutumia huyo mse.
Akanitumia mse.
Oh, okay.
So Edwin, kama ni wewe umesikia, wewe ndio jina ya fundi. See, no, just kidding.
Jo, 'cause kuna hiyo aspect pia ya kutoa viatu na kunuka miguu.
So yeah.
Like inakuwaga nini? Is it a condition? Kuna ile ni condition
I was told kuna ile huwaga ni condition na kuna ile mtu avangi viatu na socks.
ya vangi socks.
Yeah.
Alafu sasa pia yenye hapa tumebonga kama babi, kuna ile aspect ya kiatu kutoboka. Najua hivyo.
Yeah.
Kuna si kiatu imetoboka, alafu sasa unajua every time anatembea kuna kasoil kanaingia pale. Alafu sasa hiyo soil ina sweat inageuka tu matope. Alafu sasa hiyo matope sasa inaingia inashikana na mguu, sasa mguu inatupa because naturally mguu sweat, si ndio?
Oh my God.
So socks ndio zinasaidiaga. So kitry
Hata mi niko na hiyo condition actually. Mikono zangu na nini sweat all 24/7.
yeah.
Yeah.
Oh.
So pandemic ilinisaidia sana because I hate kusalimia wasee hivi.
Yeah.
Kila msee akinisalimia ako like ew, alafu mi na get the more msee anajua una sweat, the more unaendelea kusweat. So for viatu pia niko na the same issue, but like ukiangalia socks, kama kuna wase wana go through this problem, it's just heavy cotton socks and kwa kiatu ikuwe nice inside nini, so ikuwe leather.
Oh. Oh.
Yeah.
Insulated, yeah.
Oh, hiyo nini yako ni interesting 'cause so saizi vile tumenini hatuja
Yeah. I think nimekugotea, but ungejua tu.
yeah, na open hand.
Yeah.
Oh, kwa siku ifeel cause kuna ile mu feel, yani ile kuna like mabeste ka hao walona unamshika hivi alafu sasa mkono yake iko wet kabisa.
Haujasikia? Hata sahii ukaangalia.
Alafu of course you know it's beyond their control, so siwezi do your ew, but I understand why someone would later want to go and clean their hands.
Yes. Yeah.
Unajua kuna ile nini
Yeah, true. Hata mi sipendagi. Nikishika mkono hivi itaanza kudrip sasa.
yeah. So kuna hiyo nini, kuna hiyo aspect inaitagwa
Hyperhidrosis.
oh, hiyo hidrosis ni maji.
Yeah. Yeah, maji, yeah, hyper, yeah.
Oh, and what causes it? Ni genetic ama?
Genetics for most part, yeah.
Yeah.
Mi nimeenda hadi like literally kujaribu kusolve it. Unakwambia sijui there are a couple of things you can do. Kuna shock therapy, unaweka mkono kwa maji alafu a small electric current is passed, zinafanya nini, kuna solution unapaka, none of them works.
Ukiambiwa ati you have to put your dick then it's shocked.
If ina work, mi trust me, mi nitafanya.
Yeah.
Hii shida si mchezo.
Ah, fuck that, zijo. Hey, lakini
I don't think it's that bad.
Nayo.
jo, don't risk the next generation jo buda. Niko na kuenjoy tu. Hiyo nini cause wow.
Yeah.
Alafu naweza taka kujua like cause mwangalia everything from like the evolution point. I'd want to know why evolutionarily it used to happen. There has to be a reason why it was important for people to like ndio condition kayo happen.
For what?
Utapata it was like a survival tactic that something that used to play an advantage in some situations. Unacheki? Lakini sasa ina end up ikiwa outside that like sort of situation, it's not advantageous.
Foreplay?
Maybe yeah.
Maybe your type used to have some really dry women. So now to help it out, nyie mnakuja mnaisolve with a
Si ndio jo,
Kali.
kapap. You know?
cause nashindwa na hiyo jo. Wow. But hiyo ni interesting cause I think this is the first time like hupenda sana kuangalia like the first time we've talked about something.
Yeah.
Like, this is episode 110.
Yeah.
This is the first time tumebonga juu hiyo story. Sikumbuki tukibonga juu hyper.
Actually, me, I've never opened up because it's something so like nikikwambia hiyo kusweat imeshape most of my My social life. Cause unajua kusalimiana is such a huge, hata kuflirt na dem venye unamguza, unajua huwezi fanya hivyo, ama kutoka nywele, utaenda kumtoka nywele, what the fuck, nini unaniguza na mamaji msee, unataka kunyora
Yeah. Na dem, yeah.
Na vile
hujaosha
Shit.
wao nywele zao
mkono.
Yeah.
zikwaga enemy wa maji.
Bas.
Yeah, sa hii ya Joji ni kali because inamaanisha that God can't give you everything. You have access to the women, but kuna vitu huwezi do, 'cause mimi na hii mkono yangu imekauka, niko tu pale, niko like, twende kazi.
Can't just imesafiri,
Iza jo, iza jo. Eh, damn. Alafu unajua you never take it. I think this is one of the things I like about comedians, is the fact that you can actually say that this is some bullshit, because I've met a lot of people with it, but no one has ever come out like had want to solve this under all whatever. It's like one of those things where you never talk about.
Yeah.
But you're like, I know you're going through this, but saa hujui nani alikuwa nayo, like other generations.
My mom aliniambia alikuwa nayo ikaisha venye alifika somewhere until form 2, but I think alikuwa tu ananidanganya ndio isikuwe such a huge deal.
Yeah. Oh, it's kweli.
Yeah, sidhani. Yeah, I don't know.
And as a teenager, that fucked with you, yeah?
None of my other vibaya vibaya sana.
As a teenager.
Mazi hata kunini tu kudrip kwa vitabu nini growing up.
Yeah.
Nika I want to equate it to, unajua uki break out ukiwa teenager venye unakuwa so self-conscious of your face na nini, ilikuwa the same too, except mine haijaisha.
Oh. Oh, but jacking off you used to enjoy, like him.
Yeah. Hiyo. Shika mkono ni hivyo.
Hey, ilikuwa
No, no blisters,
Natural.
no blisters, no
bruises, none.
Yeah.
nothing. I love the first time ulidara dem. See, haiku happen. Lazima ili happen.
Hiyo lazima. Unajua kwanza hiyo time uko nervous as shit.
Yeah.
So mikono ziko but for some weird reason every girl that I've been with anasema it's a non issue, yani hata kumshika mkono mimi ndio niko like sitaki kushika mkono cause uta feel weird, but yeah, ako tu sawa.
Yeah. Yeah, see, the power of the light skin game. Ah, checking now.
Comes back to God can give you everything then tuseme.
Yeah, it comes back to that, jo. Yeah. Lazima kuna hiyo jo, lakini wow, hiyo ni nini sana, 'cause naweza try kuimagine, lakini so haujaipata kidem ki asshole like ule?
Not really.
Yeah.
Yeah.
Yeah,
Ulikuwa unasema story ya ngotha kwa Chang'aa, hata sikuwa naelewa nini.
hii story ya ameuliza ya ngodha kwa chang'aa, tuko tunabonga kwa live ama kuna time tumebonga juu ya story ya ama kuna one of those podcast shows tulibonga juu ya vile chang'aa wagane kwa kila kitu, tunacheki.
Oh, yeah.
So like ile time ikimwagwa unaonaga like this ki brown fluid just going, ile si chai, alafu hapo ndani unapata kuna ngodha and kuna all sorts of paraphernalia. So in the process tukuwa tunauliza like, why do they do that? And now someone akatutumia inbox kwa, ilikuwa ni kwa Instagram, akisema like the reason they do that ni juu ya nini, ngodha yenyewe inatumika kama catalyst. So they actually believe that ngodha hufanya chang'aa ikuwe more potent na ireact haraka, like the unajua hiyo ni fermentation.
Haraka. Ni ngotha ya dem ya
That's hiyo ndio swali nilikuwa nauliza, like sasa ukisikia ni ngodha na hukunywa chang'aa, unataka ikuwe ngodha ya dem ama ngodha ya chali?
Because
Dennis Karuri yeko tu hapo ndani ya Chang'aa.
Hey! Hey! Hey!
you see, like my mind is traveling and it's making, because the thing is fermentation, all that it's yeast.
Yeah. Yes.
So
So ya dem, eh?
yeah, then we gonna yeast.
Damn.
Tayari. Ah,
Naongea kaa a perv scientist.
yeah, si ndio je?
Yeah.
Lakini sasa sinajua that's it. Do you want the yeast or do you want a dude? Because the dude itakuwa crusty. Unajua itakuwa na
First of all,
Taipatia some texture.
some shit. Yeah, literally.
First of all, sijawahi kunywa chang'aa, and this is even more reason not to ever
Me too. To not try it.
Not to drink chang'aa.
entertain that shit.
Ni gani miusikia wasi waambia wafunge trao hapa chini na shoelace?
Yeah.
It's the same one.
Niko tunaambiwa ni soga msake.
Oh, nani alituambia? Yeah, kuna msee wetu anaitwa Alex Red alituambia ni soga msaki. It makes you shit yourself.
So as we used to think, like, 'cause every time kitambo tulikuwa tunaenda mahali wase wanakunywa hiyo, the place ingenuka tu kama mavi. So ulikuwa nafikiri hiyo kitu ukikunywa inakufanya unanuka mavi,
Yeah.
Kumbe ni
kumbe ni umekunywa.
Ni literally ni shit.
So unafunga huku chini ndio zisi
Msame kuni. Damn.
bebe mtaa.
Me, I think like that's one of the things ile mufurahiaga juu ya yani nikijiangalia, one things mufurahiaga ni the fact siwakagi. Na izako najua nawaka, I have no problem with it. But cause mu feel like I get addicted to so many things that mi ningekuwa mse wa soga msaki, unacheki? Like mi nikipenda kitu muipenda excess, like I'll overdo everything that I love, unacheki?
Oh.
So in the process I'd just be the dude shitting himself, yani Unataka kuja podcast.
Unaokotwa kwa mtaro.
Yeah, podcast inanuka shonde, unashindwa jo kunaendaje hapa. So nacheki, so at least kuna hiyo, but kusoga msaki
Hai, no nini? Hata nini in your campus days kukunywa other drugs?
yeah, mi sijai kunywa.
None at all.
The only thing nishai try once ilikuwa kuna time best yangu Muki alitry kunipatia, ilikuwa yeye, I think pia Blaze alikuwa hiyo time, walitry, walikuwa nakula hizi my edibles, and I tried one because ilikuwa like after I'd listened to some, like I love Bob Marley too much, I was like, if Bob loved this shit, can't be that bad.
Yeah.
Tried it once, didn't get the high, and then I was happy. I was like, fuck this shit, I just want to have nikuwe tu ile fully focused.
Okay.
But reason yangu aga ni like one of the things tuna plan kumwaga juu ya one of the podcasts, I think ni story na addiction, like the fact that my dad was addicted to it. Alafu kitu funny ni mse alifanyaga nikaavoid alcohol. Like one of the things mukumbukaga ni yako kamlami, mlami anaitwa Griffin, cause kulikuwaga na kitu fulani mkiwa form 4 inaitwa career talks, unaona, like ilikuwa ina happenigi every Thursday.
Yani starehe ama ni wapi?
Yeah, every Thursday saa 8 I think, ama kitu kama hiyo.
Okay.
Ilikuwa every, yeah, cause memory yangu waga fucked up. So kwa one of those, the ones that stayed with me kabisa, alisemaga vitu mbili zilistay na mimi. Number one ilikuwa don't drink if your family has a history of addiction, unacheki. Alafu number two is don't have a wedding if it means debt, unacheki. Ile design like having these church weddings came in debt and what what.
Ah, okay.
So those two things stayed with me. But now what really really stuck with me was hiyo, the fact that Buddha alikuwa na struggle na hii shit, nilikuwa najua nita struggle nayo.
That
Alafu sasa nao kwa familia yetu sisi wote tukaiavoid. Only one of my brothers ever drank, and he also like struggled with it, unacheki. So nika notice like because of that now I never nini. So that's the reason.
could drink me, I don't, I just drink maybe ka utanipata nimekunywa two shots ama three shots hivo za, especially in company, just to let loose. But ile ya kuzima hiyo niliacha.
Yeah. Oh
Unachika vitu kaa situations kaa hizo za nini, za getting intimate with someone you don't know, ukiwa high ama ukiwa tipsy, uko more prone kudo vitu ungewahi fanya before.
yeah. Yeah.
Unaweza go in raw, unaweza, najua a lot of opportunities open up and holes filled.
Oh yeah. Yeah, oh, alafu nini imenichekesha 'cause imenipatia some lame joke ile wife alinipatia. Alisikia ati some comedian made this joke, some girl comedian, ati girls stop letting men put humans in you that you don't know, ama people in you that you don't know. Achekiwa the fact that eventually you kamtoi kanazaliwa, yuko like, who the fuck is this person?
Yeah. Lazima uta
Acheki. Like hata nikitry kujustify situation ya Mukhisa Kituyi mushindwa kuijustify, cause inakuwaga zile za that at that age, why are you naked with someone who has a self?
But you're still a man, bado uko na
You're still a man, but just recycle the old one that you have in the house.
hapana. Oh, man mentality inakuwaga crazy. Ushaicheki kuna scientific study fulani, mice wakiletewa partners in a lab, the male mouse will have sex hadi atosheke na new, like the first one.
Recycle too. Yeah. Yeah.
Huyo the first one akitolewa, immediately another mate iletwe, anambao hadi achoke, hadi sahii haezi do anything.
Yeah.
Huyo akitolewa mwingine aletwe, anambao hadi adie.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Mice.
Yeah, which ni kaa sisi.
So na show humans hawezi tosheka na nini.
Yeah. Yeah. So, 'cause hata sisi inakuwaga ile like you have sex in a dem, alafu dekilale. If a new one shows up, automatically utaamka. But I think it's evolutionary, because nile like we are spreading the genes as much as you can.
Yeah. You want to as much as you can. Yeah.
But that's why I'm saying like still you have to, I feel like a
There's a level of control.
level of control you have to have, because how much do you have to lose? Nacheki like you are ni Mukhisa Kituyi ama Mukhisa Kituyi, how much do you have to lose?
Yeah.
You have so much to lose. So kuna situations haufai kuwa, unacheki, like inafaa kufika level basi unamwambia, hey, simu iko wapi?
Yeah.
Leta, wacha tuifungie hapa, alafu nitakufungulia. Kusika si hivyo, kuna hiyo, kuna ile ya Linturi, cheki ile ya Linturi. Ya Linturi mnajua?
Hapana?
Linturi si aliishia, yeah, Linturi, it's actually funny. I think tulibonga juu yake. Ukumbuka ile kakabuda kalienda like some hotel. So ameenda some hotel, alafu akaenda kwa bar huko chini, akadrink. Alafu after kudrink, according to him, he felt like he was going to his room, but he didn't go to his room.
Oh.
So he ended up on some other woman's bed. Alafu alikuwa butt naked. So the woman claimed he was trying to rape her.
Unacheki? Alafu this dude's woman hiyo time hakuwa in the room, he'd gone somewhere else. Then nani akakuja.
Akarudi.
Yeah, so Linturi anajitetea, ye alikuwa anajua hiyo ni room yake 'cause key ilifungua, whatever, whatever, whatever. Alafu sasa side ingine usemaga maybe ilikuwa set up, nacheki. But hey, just interesting shit, like on the wrong bed.
Alikuwa accused for that.
Hey, yuko kotini juu hiyo story.
Ah.
So like, I think it's being pursued as attempted rape or some shit.
Damn.
But me, the only situation I always wonder is, let's assume his version is true and it was the wrong bed. What if it was the wrong bed and there's a dude there and the dude was ready to party? The dude was ready to party.
Hey, naamka asubuhi unapata something similar imekuangalia huko juu, unaweza shangaa.
Yeah. Is this something similar?
Huh?
Bigger.
Sinajua? Yeah. Kuna hiyo. So ile umsa amedoze, si ndio? Alafu Linturi amekam. Unajua ukiwa in darkness, your eyes can clearly see because you've been in darkness all along, si ndio? Let's say you're sleeping. So you can see through the darkness perfectly. Object, light comes from the object to the eye. Your eyes have adjusted, now you can see clearly, si ndio? Lakini Linturi hakuoni because him is just come from light, he's come into the darkness.
Yeah. Ina take a while to adjust.
So but si anavua nguo. Yeah, alafu hiyo msee pia yuko kondele tu hapo tu kwa kitanda, packing a bigger hit, vile Zaka anasema iko nene.
Anatoa tu nini, yeah.
Akishamaliza alafu iko like, yeah, unasikia tu, yeah, sasa tucheze cha baba na cha mama. Yeah, yuko like nini jo kwanja, yes, tuangalie.
Kuna zile za upata hiyo ninja imepak nini a bigger hit, ni zile zina believe eti samaki hukulwa pande zote mbili. Huwezi hujaipata msema kula fish hii side akaacha, akaenda, lazima aipindue
Unaenda.
Yeah.
akule hiyo ingine.
Yeah.
Yeah, analogy bado sija understand. Where are we going with this?
It's a dude, but ako na side ngapi? Si dude ako na
Moja, si ndio nashinda?
But sasa yeye kaa amezoea kukula wife side zote mbili, ataona difference ya huyu hii side.
Oh, wewe na yeye. Ah, okay.
Unajua wase kaa sisi,
Ah, nimeshika.
Oh, yeah.
mi I don't give a fuck.
Ah. Yeah.
Side ya dem ya nyuma bado ni nikae ya chali, so it's out of the, but kuna wase who believe, yani who
Yeah. Yes.
Yeah.
strongly believe samaki hukula pande zote mbili.
Yeah. Lakini zako at least umesema mse straight. Mi kwa nafikiria tu just a gay but a gay masculine dude.
Yeah.
But not just a gay dude, a gay rapist.
Yeah.
Unajua pia kuna like I just to assume that all rapists are heterosexual.
See.
Yeah, true.
There has to be some gay dudes who are rapists out here raping gay dudes.
Yeah.
Unajua, 'cause even gay dudes get raped, si ndio?
Hata serial killers, there's a guy who was only doing it to nini, men.
Yeah.
Yeah. Msana kunini, anaku to gay men obviously, anaenda to gay clubs, alafu that's where anapata his nini,
Yeah.
Damn.
his victims. Yeah.
Guys are sick.
'Cause unaweza try kuimagine jo mheshimiwa amebeniwa. Mimi ni mheshimiwa.
Ooh.
Yeah, inaweza kuwa some shit yani.
Yeah.
Hiyo time ndio I think iko UDA, but hiyo time unapiga tu Uhuru. Je, ngoja kuna injustice. Kuna injustice ukipitia.
Let's call straight to the
Uko hii route hii route haiwezi solve. Hii inataka, like, yenyewe sasa mimi niko Azimio pia mimi je, ni kubaya hivyo tu.
kuna nini niliwahi soma fulani, a joke venye kuna hizi ma cruise ships zienda into the sea for nini, for like 6 months.
Yeah. Yeah.
So na most of them like ziko na just an all male crew.
Yeah.
So una imagine uko in the ocean for 6 months hivi, mna dock maybe for a month, hamwendi. So kuna msi alikuwa ameenda huko, ameemployiwa in that ship. Hii mazi akakaa akacheki dry spell, hapana.
Yeah.
Akaenda akauliza captain wa ship, "What happens mazee yenye ukisikia juu umekaukiwa na ume like you're running out of options, what happens? I'm straight."
Yeah.
Kamwambia, "Ah, we've thought of that. Enda below deck, kuna some room, utapata a huge tank, a huge round tank ya maji, iko na shimo moja, uende ufanye kazi yako hapo."
Holy shit.
Yeah, so yeye akaenda akadu shit yake, ikakuwa the most amazing sex experience ashai have.
Experience. Yeah.
So akaenda back to the captain akamuuliza, "E, ni aje hiyo kitu naweza kuwa nikifanya when na when?"
Yeah.
Akaambia, "Unaweza kufanya every day except on Tuesdays and Thursdays."
Yeah.
Akashangaa, "Mbona not on Tuesdays and Thursdays?" Akaambia, "Because on Tuesdays and Thursdays it's your turn in the tank."
Oh shit.
So ndani ya tank kuna mse tu amekaa tu hivi, amekaa, hiyo shimo iko inapita tu direct to the guy.
Oh.
Oh.
That's a dark joke, man.
Unafikiria it's your, yeah.
Damn. That's a
Nilisoma class 8 hiyo joke. Yeah.
dark joke.
It's your turn in the tank.
Shit.
Damn.
Yeah.
Wow, hiyo ni nini moja nini kabisa. But
I don't want to think about this shit anymore.
Si ndio jo. Acha tu pia tubonge juu ya like vitu kadhaa zile zimehappen, eh? So kuna hii story ya the Punjab chief minister. Sijui kama umesikia. Kuna Punjab chief minister fulani yule alibaki ameenda kwa river fulani and to prove that the water is safe akabaki amekunywa.
Ah.
Alafu right now he's in hospital. Umesikia hiyo story, eh?
Yeah.
So imeni remind pia like Japan. Ilikuwa Japan after Fukushima. Ilikuwa ni Fukushima hii ya majuzi.
Yeah.
Kuna ile ilikuwa ni watu wanasema kuna leak. Unajua Japanese juu ya honor. Like kuna huu politician alikuwa, because unajua in Japan you have to be honorable. So alikuwa anaambia say like hii kitu ni safe, so he had to move in there without any gear.
Yeah.
I've never sijaifuatilia story kujua if he's still alive. But Japan inakuwa on that shit. Like yeah, you have to be honorable.
Japan kuna msee alikuwa ananishow hata ukiwa na deni, like if you are in debt to someone, ukam tu na kushow mazi you're putting your family's name in shame,
Shame, yeah. Yeah, jichape hiyo nini tu. Alafu msee ile
unajihang ama unajifanya, yeah. Hey, but I love huyu ni politician, at least anajaribu kunini kushow kuput his money where his mouth is. Nataka msee ananiambia, wewe ndo ukunywe ndio niamini kwanza. That's the kind of politician I want.
Oh, hiyo ni interesting.
Yeah.
Ndio hiyo inaonyesha nini? Ulisikia ile time nini? Kuna time wasee wamehara Weston.
Huh?
Haukusikia hiyo story?
Hapana.
Zako hukusikia? Kuna time kulikuwa nasemekana ati Weston kulikuwa na cholera, like a cholera outbreak. Hamkusikia hiyo story?
Ah, nilisikia but sikufuatilia.
Yeah, so na-expect ati mheshimiwa ule wetu pia ende hapo itakuwa ngumu.
Aende kule.
Afrika unajua inakuwa literally mheshimiwa, mimi naheshimiwa, wewe uheshimiwi.
Yeah. Nyinyi endeni jaribu.
Wewe ndio kunywa hii story. Alafu kwanza talking of that, umesikia pia hii story ile happen kwa DP? Ile like gardener attacked a cop and put him in hospital.
Hapana. Wapi uko?
Kwa DP, like au ma security, like in his compound, current compound.
Ah.
The gardener aliattack one of the cops. The cop is in hospital in critical condition. So I'm wondering like what the fuck did he do to this guy?
Nini happen huko?
Ndio ifike hiyo level.
Yeah.
Unajua kuna ile like don't blame the victim, but I want to know what did you do?
Yeah.
Ndio huyu msee amue fuck it, miss jali wewe ni karao.
Don't victimize.
Msee iko hosi.
Kisu.
Damn.
Ati alimtandika. Sawa hajasema ni weapon gani, but ati ni proper. Msee iko critical condition,
Ah.
Kama ni gardeners unajua tu.
kamsee kako jela.
Hii siku hizi naona a lot of kwanza clips on the internet zikionyesha vitu kaa hizo, man. Violence ina go way up.
Yeah.
Hata hizi za kupopiwa tu out of nini. Si umekuwa ukicheki hizo ma clips Twitter? Msichana hang around to some spot alafu ana executiwa like assassin style.
Kuna kuwaga na hiyo kaile, lakini the dumbest ile nishaona ni ya dem. Dem fulani States, black. Anangoja dem mwingine, alafu anatoka tu kwa ndaa yake, alafu anaenda na mchapa tu risasi moja ya kichwa, pap, pap. But you know in America how many cameras are there? So now you're going to spend the rest of your life in jail.
Yeah, it's everywhere. In jail.
Alafu tunasikia they're fighting for a dude. They're like, what kind of dick does this motherfucker have?
Yeah. Msichana pak hit na kaaje bana. Ama game yake.
Kama sivyo ni ile nini, watch nini Michael Che.
Yeah, napenda mse sana. Yeah.
Ushawatch series yake?
Inaitwa?
That damn culture, yeah.
That damn Michael Che
Yeah, nimeona the first nini, the first season.
season.
Yeah.
Second season ja watch.
Uh-uh.
'Cause kwa second season kuna kamse kamdosi. So kanatembea kwa streets kako na jewelry, alafu nini nini, alafu kakitembea unasikia msee uko like ati that's nani nini, where did you get all the nini? Are you suck that genie's dick? Unajua like, unajua like, And it makes you question your life choices. If genies actually existed, let's assume genies existed, and a genie wanted you to suck its dick and be the richest person in the world, is it something you'd think about if a genie existed?
No.
No, no, let's think about it from a comic point of view. Like, try to get into Michael Che's mind.
If a genie existed, all you had to do was, yeah, obviously, kusuck his dick.
Yeah, because it does not exist. A genie does not exist. Yeah. Yeah, and you'd be out here rolling in money.
First of all, unaanza sasa kuanalyze sasa.
Yeah.
Hiyo dick inatoshanaje? Genie dick inatoshanaje? Cheki, si unajua, pia kaa unicorn's dick.
Yeah, because,
Kajini si inatosha kwa bottle.
yeah. But now the genie, you have to let the genie out of the bottle.
Si inatoka, akui mbigi sana.
Yeah.
So basically, keka the half torso ya jini ndani. But technically una suck dick yake for the richest.
Yeah. Ama zi unajiconvince clit pia wazaka dick.
See, yeah, a clit is an undeveloped dick.
Actually ni ukweli. Yeah.
Yeah, so na unajua hivyo.
Hapana. Me, if I'm doing it, hakuna kujiconvince. Mi nitajiambia hapa unajua tu.
Yeah.
You'll have to live with it baadaye, but hapa hakuna kujidanganya.
Ni wealth. The pursuit of wealth. Hey, but to me that was like the funniest skits.
Pursuit of happiness, yeah.
Una need to watch. Season 2 according to me was better than season 1.
Ah, sijacheki.
It's very hard to normally top up season 1 because nikiangalia kama show ya udem mwingine aitwa nani?
Yeah.
Udem wa skits. Robin Thede. Robin Thede.
Simjui.
Kuna dem fulani lani kaa wewe tu kama light skin fulani yani. So yeah, season 1 yake ilikuwa so good that season 2 I felt like was ish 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 hivi. Ama season 1 and 2, I think saizi iko season 3 going to season 4. Ilifeel ni kama imeenda chini hivi. But Che alipeleka the opposite direction. Like he was able to top up his whatever. So that was a very funny joke. Another joke alinibamba nao ni vile as black people we celebrate ignorance. So kuna story ya like a NASA scientist goes to a black high school. No, like we are not impressed. You know, black people, like okay, black people in America hakuwagi impressed na such shit, unajua.
Yeah, you have to do that.
So that was really good kushow you like the side of the ignorance of una need kuiwatch.
Black people. Nafaa kuwatch season 2. Yeah. Imefika 2 pekee?
Yeah.
Season 2, yeah.
Season 2.
Okay.
Mm-hmm. So
What else? You also watch nini? Stand up, like stand up, stand up.
yeah, watch a lot of nini.
Yep.
Hata kaa saizi kuna hii stand up sijamaliza juu ya wife, na hiyo ni hii mpya ya nani naitwa
Bilba.
Bill Burr.
Bilba, sijaimaliza juu ya ushamarika ukishamarika utajua kuna zile rule you can't watch that alone, like what the fuck.
Hiyo ni crazy, yeah. Hapana.
So now you watch something, yeah, unaipause, hautaki kuipause, iko tu hapa tu unaiangalia, alafu unasema ama ni cheat ni watch, alafu nijifanyisha sija nini, alafu niko like ah, zi wacha tu ni nini.
Hiyo naelewa. Yeah, kuna vitu huwezi, ni makosa kwanza kuwatch. Ni fire, yeah. Yeah. Jifanye uja.
So hiyo sijaimada juu yake, but kuna hiyo like nini, but hata hiyo sasa imeni remind, wacha tubonge juu ya jokes zako kadhaa, eh? Like one of the best things zako ile nisha watch nini, na it's just a very short clip, but hii shit yako ya the roast of Google nilifind ikiwa interesting sana. Alafu naweza taka kujua hiyo ile happen aje, like Google waliwapigia?
So I think there was, I hope I get this right, kulikuwa na some chick who works for Google anaitwa Sharon.
Yeah.
Ai, sijui kama niko right. I hope I don't get this wrong. Yeah. So yeah, alikuwa amekam hiyo gig ya Punchline Comedy Club hapo Two Grapes mara kadhaa kadhaa, and then aka recognize a few comedians, akasema Google wako na an end of year party kind of.
Kwanza wacha niulize juu ya hii.
Yeah.
Sawa, okay. Tuesdays kuna kuwaga na
Tuesdays we are at number 7 Koinange Street in town.
number 7. Thursday Mayura, Friday Punchline Comedy.
Thursday Mayura. So Wednesday kunayo Kilimani, Two Grapes, inaitwa Two Grapes.
Wednesday iko wapi? Oh, Two Grapes Wednesday.
Yeah, Two Grapes.
Hiyo ni Punchline.
Hiyo ni Punchline.
Okay, so Tuesday ni Stand Up Collective number 7.
Stand Up Collective at number 7. Wednesday, Two Grapes, that's Punchline Comedy Club.
Thursday Mayura Stand Up Collective.
Thursday, Mayura, Stand Up Collective.
Friday
Friday, Wama Africa, Muthangari, Punchline.
yeah, Punchline. Okay.
Yeah. Alafu sasa Sato na nini, paid shows.
Yeah.
Yeah.
Okay, damn, I have with some nice shit, man. Mimi nafikiri ya Fridays.
Napenda venye kwa kila podcast mazi, when the nini for stand up comes up, unaambia tu wasi nyie endeni mjione. Oh, you've really, kila msee stand up anaku nini ku big up maze.
Yeah, namjionea. Like hey, cause kuna watu fikiri comedy ni simple, cause hiyo shit yenyu ni hard.
Comedy si mchezo. Yeah.
Yeah, making motherfuckers laugh. Kwanza wa Kenya, cause wa Kenya, I feel like every Kenyan thinks they're funny.
The number of people to have kwa shows, like msee anaanza kukuheckle, like anasema, "No, me I'm funnier than that."
Yeah. Yeah.
But the moment umpatie mic tuende hapo juu, atajua. Kuna wasi wameambiwa by their girlfriends, "You're funnier than that guy." So you come sign up.
Yeah.
Na uzuri wa comedy, hakuna ati gatekeeping.
Yeah.
Na utaambiwa tu hapo, chukua mic, dakika zako 5, we prove what you can do.
Yeah. Sindio jo? Vile susemanga Spartacus, step into the arena, blood and sand, sindio? Oh, yeah, 'cause mufilio like and that's like one of the things ilionibamba, like, but kile mnadu, the fact mnaambia comedian like ukiingia pale hata set kibom, just do it and then get out or get off stage and then go and work on the content to make it funnier.
Audience ndio itakushow. Go back, yeah, review your content to, yeah, badilisha.
Yeah.
That's what people don't get about nini stand up, is how do I do joke moja once. You have to keep on redoing it with a different audience hadi ikuwe perfect in your eyes.
Yeah, because that's the mentality that I also get from Americans, and I always tell people like, kuna vitu zile you have to give it to the Americans. Like if you want to study the art of stand-up comedy, They are the best.
Stand up, Hakuna place ingine.
Acheki, like America is the jungle, yeah.
Yeah.
So if they tell you, because most kiaga wakisema hivyo, like you do a joke inakataa, unaenda you remix it, the same joke, you try it again with a crowd, inakataa, you dreaming mpaka ile time itawak if you think it's funny.
Una change words, una change venye unaileta, una change hata kwenye unaiweka like ukianza nayo utadu different than ukiweka katikati, and it's the same thing.
Yes. Yeah. Yes.
Yeah.
But now let's go back to the roast of Google.
Google Roast ilikuwa poa sana.
Yeah.
Yeah, so waliita just a couple of comedians for that, na wase wa Google waka show up, so we did a couple of jokes. It's on YouTube, I guess, the whole day.
Yeah. Oh, the whole nini kwa YouTube?
Yeah.
Because mi ni nimewatch two bits tu kidogo kidogo.
Walipost Google Africa YouTube page.
Yeah. Oh, Google Africa.
Yeah.
Oh, shit. I now need to watch the whole shit. But like, so if your internet records came out public, what do you think inaweza kuchomea picha? Because me think yangu inakuwa, yangu hasa naweza boeka. Because literally yangu itakuwa ni Pornhub.
The only thing.
The only like wild thing I do, I go to Pornhub and I always search for the same shit. Black creamy pussy.
Auchoki.
I don't
It is so specific.
yeah, I'm so specific with my shit because it's like that's all I move on.
Yeah.
Interracial, alafu nikiwatch anything, it's amateur porn.
I mean, yeah, amateur is the only way to yani kainga kaso.
Like I'm so anti professional porn, because professional porn, like 90% of the girls are just super dry.
Yeah. Inakaa natural yani.
Yeah, like mademu wako dry yani mpaka unashindwa sasa hii msana nini.
Na imagine wase wana act porn kwa nini kai mazee lights kaa tano, kuna msee wengine wana nini hapo.
Yeah.
Unaweza perform kwa hiyo nini setting.
Alafu sasa mi uski siwezi.
Cheers.
Yeah.
Ni pressure, si ndio?
Too much pressure.
Yeah.
Yeah, too much pressure. Then alafu director pia unapata iko ndethe na wewe hapo.
Kaa solo bado inanilemea je wase waki.
Because like me nishagwaya a threesome. Like the invitation was given.
Na chali mwingine.
Two girls.
Yeah. And nika nigga.
Two girls ama two dudes.
What?
See, I have to ask because the other one makes no sense, dude.
No.
Hiyo nimekubali kudisappoint. Ah, shit. Threesome.
That one, there was too much pressure. Because one of the one that was asking me, I was like that was my crush.
Yeah. Yeah.
Kabisa. But her, she wants to tap another chick I work with.
Yeah.
So huyo dem na yeye kuna vile kwangu ni Charlie to some extent.
Yeah.
Yeah. Oh.
So but you're the connect between the two.
Yeah, so I was going to be the connect. So niko naona hapa hivi, no.
Si una concentrate na huyu, unamwambia sasa wewe, you, what you do is, since you don't have the necessary weapons,
So akikamna nini na zile maburungo zao zile extra huge and black as fuck.
zi uko like there is this, hii yangu iko hapa, hakuna yoyote ingine.
Yangu.
Wewe unaweza kubali hiyo story, like if it's a threesome, I don't want any other plastic dick there. There is a natural one here. Hiyo siku
All those thoughts went to my mind and I was like, nah.
ai, hiyo kitu kile unadu ni hata ka inabidi pop bill, una pop tu ka pill tu roho safi tu.
Yeah.
Koza lazima usatisfy hawa watu. Me, the only thing, no plastic in that room.
Yeah.
That's cheating.
Mi naweza pop pills pia, unakunywa Piriton unalala, unaambia endeleeni ndeni kazi yenu.
Yes.
Sort yourself out.
Yes. Mi
Hiyo ni pressure.
Me was come to.
na pop ile blue mpaka ile like inaweza enda hosi anytime. So ile najua like hapa kanaweza enda vibaya, but hiyo ni chance singeacha ipass.
Hata ni hiyo ni reputation yako by the way, hapo lazima ugive in your best. But afadhali ndio nasema ungeipitia, afadhali uifanye vibaya ukuwe na story ya I had a bad
Yeah.
I like 90% went through it.
threesome than none.
Then kulikuwa si unajua kuna kwaga tu na tu watu tuwili kwa shoulder, kashetani na ka kuna one kept telling me, yes, let's do this, let's do this.
Kaka angel on your shoulders.
Ingine ilikuwa inaniambia, mazee
Shika lube.
Kusikau nimenoki nezambia ude
unaenda kuchoma.
Yeah.
manakachali, unamwambia sasa wewe weka rasa ile sai, alafu kuja, si kichwa dem iko hivi, we kuja hivi, concentrate on the clitoris. As you concentrate on the clit, let me penetrate her. We tutakushughulikia baadaye. Ukishabasnat ya huyu, si unavaa tu ngoza na naishia. Huyu mwingine unamspank tu, unasema like it's a threesome, unajipea shughuli.
Down. Shughuli.
Ai, siwezi nini je, like
Yeah, there
Ushaikuwa
threesome siwezi.
was
kwa threesome wewe?
Zi. Ishaifariwa, but yangu ilikuwa zile nilikuwa najua zile natrikiwa. Usha notice like uko in a committed relationship and then out of nowhere that person, uko like hii ni, this is a setup.
Inakaa tu, yeah. I need test.
Niko like, oh, no, I'm not interested.
this is a setup.
No, I'm not interested because I knew it was a setup. So that's the closest I've been.
Okay.
I've suggested to people, okay, sulete una best yako mwingine msupu mzaka mote. Like, no, hell no. Niko like, okay, yeah.
Yeah. Ngumu.
Wewe?
Yangu I count technically no.
Yeah. What happened?
Tulikuwa So tulikuwa kwa bash fulani, actually tulikuwa tunachana back then kampo. Ushaichana? Ah, we umesema uja nini?
Yeah, zizi. Yeah. Zaku shetani.
Once.
Yeah.
Yeah.
Didn't like it.
So nilikuwa na doze kwa bed na mademu wawili. Katikati ya usiku nikaamka drinking and nini, ude moja tukaanza kumake out. Sijui kushachana, apparatus inakosaga kufanya kazi.
Oh shit.
My nigga.
Yeah.
Shit.
So maze una push, nika una push rope yani, nika spaghetti.
Yeah. Yeah.
Unasukuma tu hivi kinabondeka kaa kinaenda nikaa waves. So nikaachana na nikaenda kulala.
Yeah. Hawenye.
Moments later huyu mwingine ndio ashaanza kuniguzaguza. Pia the same thing. So technically haikuwa, it's the same bed technically, but disappointing.
Haikuwa. But what do people say hiyo story ya kuchana waga ina enhance?